Watu wanatoa, wanaswali alafu wanatoa zaka. Hii suala lazima utoe. Suala la kutoa zaka. Leo matajiri hawataki kutoa zaka. Tunawaambia tajiri asiyetoa zaka mshirikina. Tajiri asiyetoa zaka mshirikina. Wailul lilmushrikina alladhina hum la yu'tuna zaka. Adhabu kali itawathibitikia washirikina. Washirikina wepi? Wenye kupewa mali halafu wakawa hawataki kutoa zaka. Mungu aliwatia kwenye nafasi ya ushirikina. Hata kama hafugi majini, hata kama haabudu miungu mingine, anamwabudu Mungu wa haki, lakini kitendo cha kuipenda mali yake, basi huo ndo ushirikina. Karuni laanatullahi alididimizwa yeye na mali yake. Leo sisi tumeng'ang'ania mali, matajiri waangalie walivyong'ang'ania mali mpaka wanapewa maradhi. Hawajui kama yale maradhi wanapewa kwa sababu hawataki kutoa zaka. Leo India wanakufahamu zaidi kuliko msikitini. Mtu India anakujua, msikiti uko jirani yake haujui. Anapita na gari tu, chesa maktuu sijui magari gani sijui, yanatelea tu magari. Watu wanaona raha tu na wake zao. Mungu anawaambia basi ninachokijua mimi nikupe sukari, maana ushakula sukari nyingi ya wanyonge, nakupa sukari. Tajiri anapigwa sukari, akitoka nakupa na pressure na kutia wasiwasi, maana kwa sababu ya dhulma ulizozifanya umechukua pesa za wanyonge umekula. Anapigwa kitu, baadaye mtu anakuja kumuona, anakuja tena anataka dua. Dhulma ina dua jamani? Dhulma haina dua. Rejesha haki za watu, matajiri watupe haki zetu sie. Tena sisi tunajigamba sawa, wanazo haki zetu kwa sababu mali si ya kwao. Tajiri yoyote mwache ajigambe, anunue magari yale, haki si zake, zitamdhuru tu, lazima zimletee madhara. Matajiri wangapi sasa hivi wanaumia? Mtu anakaa kwenye kiti hivi, anageuka hivi, hawezi, mwingine hivi. Bwana mmoja akakaa, bwana akapiga mahesabu, maana sisi hata wanyonge huwa tunatamani mali, tena sisi ndio tunatamani vibaya hasa. Tukitamani mali maana hatujai kuiona to kabisa, uko tayari kuua lakini upate mali. Namalizia kisa hicho. Bwana mmoja kakaa katika maisha yake anataka kutawakul kwa Mwenyezi Mungu, kuomba dua ili jambo lake alipate, lakini yule bwana akawa na mapenzi ya mali. Akamkuta tajiri ana mali nyingi sana. Basi akamwambia yule tajiri, kabla sijafanya hilo nalolitaka, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mali kama wewe. Akamwambia bora ubakie hivyo hivyo na umaskini wako. Aambia hapana, mimi nataka mali kama wewe. Akamwambia bora ukae hivyo hivyo na umaskini wako. Kwa nini? Kamkuta kwenye kiti chake kile kiti cha kuzunguka. Huku kuna wanawake na huku kuna wanawake, kuna watumishi wanamzungusha hivi kiti. Akamwambia mimi nina matatizo. Una matatizo gani? Kwa sababu ya utajiri wangu nimepata matatizo. Bora wewe maskini kuliko mie. Akamwambia kwa nini? Hapa unaponiona mie shingo haifanyi kazi, hichi kiti ndio maana watu wananizungusha hivi. Kwa sababu shingo yangu nikitaka kugeuka haifanyi kazi. Inabidi watu wanizungushe hivi. Mimi ndo nakuwa ndo nageuka niatizame. Akamwambia nataka hivyo hivyo japo kama shingo haifanyi kazi. Yaani watu masugu. Anamwambia tabu hii, anamwambia hivyo hivyo. Akamwambia bado mimi nina matatizo mengi. Hapa unaponiona mimi, si unaona vinapitishwa pale vilikuwa vyakula vya sukari, vyakula vizuri vizuri. Akamwambia hivi vyakula vinavyopitishwa hapa, mimi hapa kazi yangu kusikiliza harufu, hakuna hata kimoja ninachokula hapa. Vinapita njia ni vione tu. Na matatizo, sili sukari, sili chumvi, sili mafuta, mie yote hivyo sili, lakini utajiri ndo nao. Anasema hivyo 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 hivyo, na mimi nataka nitamuomba Mwenyezi Mungu hivyo anipe hata kama nikiwa kama wewe, hivyo hivyo. Akamwambia bwana wewe, mimi nina matatizo. Akamwambia pamoja nayo una matatizo gani mengine? Si ndo hayo tu, hayo hana matatizo. Akamwambia nina matatizo mimi hapo unaponiona, si unaona hapo wanapita wanawake wa kila aina Mimi hao wanawake ndo wanapita, lakini mie sina nguvu za joto. Akasema hapo sitaki. Sense. Akasema kwa hilo sitaki. Akamwambia basi ndio ilivyo, usiona lilia jambo tu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, mema tuyafate na mabaya tuyaache. Ya Allah, tuongoze katika haki, tujalie tuipate Ramadhani kwa haki, tule futari za halali, na ndugu zetu tuwapende na tuyafanye mambo yote ya halali kama upendavyo wewe ya Rabbi. Tuokoe na majanga, tuokoe na ufisadi, tujalie sie tuwe ndio waanzilishi wa amani na kutekeleza amani katika ardhi hii. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma atina rizqan wasi'a wa kullu halalan daima kama anta tuhibbuhu wa tarda wa kama tarzuqu man tashau bighairi hisab. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub ilayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun.
وجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، وجعلنا من أولياءك فإن أولياءك فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم أرنا حق حقا رزقنا اتباعه، وأرنا باطل باطلا رزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت صاحبنا في سفرنا هذا، البر والتقوى من العمل ما ترضى، البر والتقوى من العمل ما ترضى. اللهم زدنا إيمانا كاملا، اللهم ارزقنا جناها، اللهم ارزقنا جناها، وحبب إلى أهلها، وحبب صالحها عليها علينا. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولك فاكتبنا مع شاهدين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على سيدنا محمد. Asanteni sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mpaka sasa nadhani muhadhara wetu utakuwa umefikia hapa. Walillahi alhamdu, shekhe katudarisi kwa kadri ya uwezo wa Allah Mungu aliyomjalia. Na kikubwa ndugu zangu Waislamu, tuyashike yale ambayo ametuletea, kwa sababu mashekhe kama hao bwana ni adimu sana kupatikana wallahi. Kwa sababu kama sasa hivi shekhe anahitajika kusafiri kitaka kuelekea tena Zanzibar, huko Zanzibar huko shekhe wanamuhitaji tena. Sasa madaris kama haya ndugu zangu Waislamu inatakiwa tuyafanyie kazi, tusiache tu hivi hivi akapotea. Tunapoambiwa ndugu zangu tuacheni shirki, basi tuache kweli. Sio mtu anaambiwa uache shirki wakati huo bado na elizi yako mkani kiunoni, inakuwa mtihani ndugu zangu. Watu wanaswali wakati huo wana elizi viunoni. Sasa hii inakuwa sio ibada ndugu zangu Waislamu. Allah akatuagiza kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa ni Allah peke yake. Na hii ndio imani sahihi inayotakiwa, kwamba kila mtu anatakiwa muabudu Allah, hakuna kiumbe kingine kinachotakiwa kiabudiwe. Sio tena tunamwabudu Allah wakati huo tuna vitu vingine tunavyovitegemea. Hii inakuwa sio imani sahihi. Ndugu zangu Waislamu, mimi sina mengi ya kusema isipokuwa ni haya niliyoafikisha, na alhamdulillah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku nyingine tena tumpate tena shekhe ili aje atuletee tena mengine mfano wa haya. Baada haya ndugu zangu Waislamu, niseme kwamba siku ya Jumapili inshallah tunatarajia kuwepo naye Shekhe Kundecha. Kwa hiyo tutaendelea kutangaziana kwa kadri siku zinapokwenda, na inshallah tunaomba tukusanyike kama hapa tulivyokusanyika. Baada ya